Jambo la tano ambalo unatakiwa kulifanya ili uweze kukomboa familia yako na kizazi chako, tafuta msaada wa kiroho na kisaikolojia. Tafuta msaada wa kiroho na kisaikolojia. Pengine nazungumza na wewe ambaye ni mgeni kabisa katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe na ukabonyeze kale kakengere, then ukabonyeze all. Utakuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu mapya kila tunapokuwa tunatuma. Na mafundisho yetu tunatuma kila siku. Mafundisho yetu yanabezi kwenye eneo la kiroho, lakini pia kisaikolojia na maarifa kwa ajili ya kesho yako. Healthy Life to You. Endelea kuwa pamoja nasi. Tunafundisha knowledge for your future, the word of God and psychology. Kuwa pamoja na sisi. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara, basi hili ni jambo la tano ambalo unatakiwa kulifanya wewe kama mkombozi wa familia, ili uweze kukomboa familia yako na kizazi chako. Mapambano ya kuikomboa familia yako yanaweza kuchosha mwili. Kweli yanaweza akachosha kabisa mwili na akili pia. Nafsi na hata roho yako vinaweza vikachoka. Kuna wakati utajitahidi kufanya kila kitu, ila utaona bado mambo ni magumu, na pia kama vile hakuna mabadiliko yoyote yanayotokea. Ni kweli unaweza ukapambana ukajitoa kila namna unayoweza kufanya ukawa unafanya, lakini ukimaliza hili linakuja jingine zito sana. Ukiona wakati kama huu umefika, basi usikae tu peke yako ukiendelea kudhoofika ndani yako. Ni wakati mwafaka wa kutafuta msaada wa kiroho au kisaikolojia. Watu wengi sana ambao ni wakombozi wa familia zao wameishia kwenye changamoto za kiakili, magonjwa na wengine kupata sonona iliyosababisha washindwe hata kuendelea na kazi zao za kila siku. Wewe usifikie huko. Kama unaona kuna mahali umefikia na unaona kuzidiwa kabisa, unaona kama vile ndio umefika mwisho, tafuta mtu anayeweza kukusaidia katika hali hiyo. Kuwa na maarifa ya kiroho zaidi ili ujue kusudi lako hapa duniani ni nini, ili uwe na maarifa ya kutosha. Lakini pia kuwa na msaada wa kisaikolojia. Kulingana na changamoto ulionayo, mtafute kiongozi wako wa kiroho au mwanasaikolojia au mtu unayemwamini kabisa na anayeamini kesho yako, ili akusaidie kukuvusha kwenye hali hiyo. Usijiruhusu kuwa katika hali ya kukata tamaa na kuona kuwa hauwezi ukiwa peke yako. Wengi waliofanya hivyo walijikuta wakiona maisha hayana thamani na wengine waliishia kujiua. Ukiona tu dalili zozote za kuelekea kukata tamaa, basi hakikisha kuwa unatafuta msaada mapema sana. Hakikisha kuwa unatafuta msaada mapema sana, kwa sababu utaangamia wewe na familia yako na kizazi chako, na wewe ndiye uliyeinuliwa kwa ajili ya kukomboa kizazi hicho, familia hiyo, na wewe mwenyewe kutengeneza mikakati mizuri kwa ajili ya kizazi kijacho. Angalia Yesu mwenyewe. Yesu alikuja duniani, misheni yake moja tu, mkombozi wa familia. Alikuwa mkombozi wa familia gani? Familia ya duniani. Kumbuka sisi dunia nzima ni wanafamilia, ni familia moja. Kwa alikuja kukomboa familia moja. Yaani alikuja kukomboa ulimwengu, kukomboa duniani. Ndio kazi yake ilikuwa moja tu, mkombozi wa familia. Alikuwa ni mkombozi wa familia. Lakini familia gani? Familia general family, the whole family. Familia ya kiulimwengu ndo alikuja kuikomboa. Angalia alichokuwa anakutana nacho. Angekata tamaa, je, angeishia wapi? Maana yake angeangamiza kizazi chote. Kumbuka, unapokuwa mkombozi wa familia, wewe unainuliwa ili kizazi kijacho kisiangamie. Hakikisha unatafuta maarifa zaidi. Ukiona unafeli, ujue kwamba unafeli kwa sababu hauna maarifa ya msingi. Pengine hauna maarifa ya kiroho, pengine hauna maarifa na kusudi ambalo limekuleta duniani, pengine hauna maarifa na vitu unavyovifanya ili uweze kuwa mkombozi sahihi kama jinsi wito wako ulivyo. Ukiona unafeli, Maana yake sio wewe kwamba umeshindwa. Maana yake ni hivi, haukuwa na ujuzi au maarifa kuhusiana na jambo hilo. Kuwa makini sana, wekeza kutafuta maarifa ya kiroho, lakini pia ya kisaikolojia. Health life to you.